Maaskofu walikutana tangu tarehe 11 mwezi wa 8 mpaka tarehe 12, na baadaye wameendelea kutafakari na kuona waseme nini juu ya mkataba wa kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Emirati ya Dubai. Maaskofu wametoa leo hii tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2023 tamko rasmi kuhusu huu mkataba. Wamebaini kwamba katika mkataba huu ni vizuri wao wasimame ambapo kwamba watu wamesimamia. Wameona wananchi wengi hawajaridhishwa na mkataba huu jinsi ulivyo kwenye vifungu vyake mbalimbali, na wakaona kwa vile huyu ni mwekezaji na mwekezaji anayekuja na mkataba wenye masharti magumu ambayo yanaonekana kutopendwa na wananchi. Maaskofu wamechukulia pia kwamba katika nyakati kadhaa wameweza kuongea na serikali, wameweza kuongea na wizara husika, wakafikia hata kuongea na ngazi zingine za juu juu ya kwamba mkataba huu si mzuri na watu wengi wa Tanzania, raia hawaupendi huu mkataba. Na hivi wakaona watoe tamko rasmi ambalo ninalo hapa, nitawapa nyinyi waandishi wa habari muweze kulichambua. Na mkataba tamko hili linakuja na ujumbe mahususi kwamba hawaungi mkono, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania haliungi mkono mkataba wa kuiweka bandari ya Dar es Salaam chini ya kampuni moja ya Emirate hiyo ya Dubai. Kwa hivi mkataba uliowekwa hauna lugha mbili, una lugha moja. Wanasema kama wananchi hawataki, serikali wasikilize wananchi, na wanarejea vifungu kadhaa vya katiba. Wanarejea ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosema kwamba mamlaka ya nchi yako kwa wananchi, na kwa sababu mali asili za wananchi ni za wananchi, na kama hawataki, hata kama kungekuwa na mazuri kiasi gani, maaskofu wanasema kwa ajili ya umoja na amani yetu ni vizuri wananchi wasikilizwe. Kwa hiyo kwa kifupi, mkataba huu unaonekana kugawa wananchi na kuwafanya wananchi washinikizwe kufanya kitu ambacho hawakitaki. Ni kutokana na mkataba huu wananchi sasa unaona wengine wako upande huu, wengine wako upande huu. Tayari hii ni kugawa jamii. Kwa nini sisi Watanzania tulioweza kuiendesha bandari, maaskofu wanasema kama Watanzania wameweza kujiendeshea bandari yao kwa miaka zaidi ya 60 tangu wapate uhuru, kwa nini sasa hivi wanaposema hatutaki walazimishwe wapewe watu wengine? Kwa sababu wanapewa ile sehemu kubwa yenye biashara nzuri. Wanapewa ile sehemu kubwa yenye biashara nzuri ya bandari. Kwa hivi tamko hili la maaskofu ambalo linasomeka bayana kabisa kwamba tamko la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu mkataba kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Emirate ya Dubai juu ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa maendeleo na uboreshaji wa bandari za baharini na za maziwa Tanzania. Na hiki ambacho kinaongelewa hapa juu ya mkataba inahusu bandari karibu mbalimbali. Kwa hivi maaskofu wamependa kuungana na Watanzania wanaotaka bandari zao Zisiende za Watanzania wanaotaka bandari zao zisiende kwa mwekezaji huyu mmoja. Tumeona pia kitu kingine kikubwa ambacho kinajidhihirisha kutokana na tamko hili la maaskofu. Maaskofu wameona pia kwamba sasa hivi kuna shinikizo la kufanya mabadiliko ya sheria nyingi ili kufanya huu mkataba uende. Sema kwa nini utawala wa sheria ulioko nchini usiheshimiwe kama nchi yetu inaenda kutokana na utawala wa sheria, rule of law. Mtu anakuja kutaka kufanya shughuli yoyote, sheria zetu ni hizi hapa. Kwa nini sheria hizo zifuatwe? Tofauti na sasa mkataba ndio unatufanya tuanze kubadili sheria zetu.